Mchungaji Gabriel Dominic awaasa waumini kuwa na maadili mema. Majeruhi wa vita DRC waomba matibabu. Media FC hali tete kuelekea Itifaki. Habari za wakati huu mtazamaji wa UoI Digital, unaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kupitia Facebook, Instagram na Twitter @UoIDigital. Karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Rose Mese. Karibu. Mchungaji Gabriel Dominic amewataka waumini wa dini ya Kikristo kujitambua na kuenenda na mafundisho ya kimungu ili kuwa na maadili mema. Mwanahabari wetu Emmanuel Masuza akiwa ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa anatujuza zaidi.
Mchungaji Dominic amesema hayo katika ibada takatifu iliyofanyika leo ukumbi wa Multipurpose ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa.
Ya, sasa ninatamani tuzungumze swala la kujitambua katika muktadha wa imani yetu sisi kama Wakristo. Kwa sababu tumekuwa na Wakristo ambao kwa namna moja au nyingine wao ndio wakaenda kanisani. Na wakienda kanisani, yeye ukimkuta barabarani, ukimkuta maeneo haya, unaweza kusema aheri hata yule mpagani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huu mchakato huanza kwa mtu binafsi wa kujitambua. Huu mchakato huanza kwa mtu binafsi kwa kujiuliza maswali haya yeye peke yake, kwamba mimi ni nani, niko wapi na wajibu wangu ni nini kama Mkristo. Sasa unapojiuliza maswali haya binafsi peke yako na ukayapatia majibu na ukaanza kuyaishi yale majibu, unapoanza kuyaishi yale majibu, mimi ni nani, niko wapi, wajibu wangu ni nini, ndipo tunaposema huyu ndugu amejitambua.
Nao baadhi ya waumini waliohudhuria katika ibada hiyo wamesema namna waliojifunza mengi kutokana na neno lililohubiriwa kwenye ibada hiyo.
Ndiyo, nimejifunza kweli kwamba habari ya kujitambua ni zaidi ya wewe kuwa Mkristo. Habari ya kujitambua ni zaidi ya wewe kuwa shahidi, lakini ili ufanye chochote kile lazima ujijue wewe ni nani na mahusiano yako na Mungu ni yapi, ndipo ukaweze kwenda kuwa mtangazaji wa Yesu Kristo.
Somo la leo limekuwa ni muhimu sana katika maisha ya Mkristo, lakini kila mtu, kwa sababu usipojitambua huwezi kuwa na malengo ya maana. Unaweza ukawa unatawanya mali tu, unapata hela lakini hujui kuzitumia kwa sababu hujitambui, zikawa zinapotea tu. Kwa hiyo hii ya kutukumbusha kuja kujitambua ni somo muhimu sana, sio kwa maisha ya Kikristo tu, lakini hata katika maisha ya kawaida ya mwanadamu. Ni muhimu sana mtu kujitambua, yeye ni nani, yupo duniani kufanya nini, uwezo wake ni katika lipi, na mambo gani yanaweza kumshinda akahitaji msaada wa watu wengine. Huko ndio maana ya kujitambua.
Msimamizi wa Big Talent Show Kaunta Mgaya ametangaza matokeo ya washiriki wa mashindano watakaoshiriki fainali ya siku ya Media Day. Henry Chumate ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza na UoI Digital, msimamizi wa Big Time Talent Show Kaunta Mgaya amesema kuwa huo ni mwendelezo wa wanafunzi kujifunza kwa vitendo na amewapongeza wanafunzi wote waliojitokeza na kushiriki katika tukio hilo.
Ikiwa ni mwendelezo wa wanafunzi kujifunza kwa vitendo, kwa wakati huu tulifanya kitu ambacho tunaita radio production, radio presentation, kitu ambacho wanafunzi mara nyingi wamekuwa wakikikosa. Mara nyingi tumekuwa sana tukifanya vipindi vya TV na wanafunzi tumekuwa tukiangalia practicum, lakini radio wanaenda studio, lakini kuna ubunifu zaidi ya kile ambacho wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo radio presentation ambayo tulikuwa tumeiandaa tukaipa jina inaitwa Big Time Talent Show, ambayo tulikuwa tumepanga muda mrefu, almost sasa karibia mwaka unaisha, lakini kwa wakati huu au semester hii ya pili tumeweza kufanikisha. Ninawapongeza waliofika na walioshiriki hususan katika vipengele tofauti tofauti, kusoma habari, kipengele cha makala, kipengele cha uchambuzi, kipengele cha kutangaza mpira live, lakini pia kipengele cha entertainment. Nawapongeza sana kwa sababu walipata nafasi ya kuonesha uwezo.
Kwa upande wao, washiriki ambao wamefuzu kuelekea fainali kwenye vipengele mbalimbali wametoa maoni yao kuhusiana na mashindano hayo na mitazamo yao kuelekea fainali inayotarajiwa kufanyika siku ya Media Day, huku kila mmoja akitarajia ushindi.
Binafsi nimejisikia vizuri kwa mshindi wa kwanza.
Na kitu ambacho ninawashauri wanafunzi wenzangu na wengine pia, kama una kipaji chochote, kama kusoma habari, kusoma makala, sijui kutangaza vipindi vya michezo, vipindi vya burudani, vipindi vyovyote vile, kama unayo hiyo talent Mungu amekujalia, usione aibu kuonyesha mbele za watu, kwa sababu unapoonyesha kwa watu ile talanta yako ndo inazidi kukua. Kwa watu wakikupa comment, labda urekebishe kitu fulani au uongeze kitu fulani, ndivyo talanta yako inazidi kukua. Kwa mimi nashauri watu wengine ambao labda wanaona aibu, labda wanaona hawawezi, jiamini kwamba unaweza. Ukishajiamini kwamba unaweza, unaweza ukafanya kitu bora na watu wakakipenda, kwa sababu huwezi jua huenda pale unapoonyesha talanta yako, kwa sababu sasa hivi vijana tunajitafuta. Kwa hiyo kama vijana tunajitafuta, usione aibu kuonyesha kitu chochote kile ambacho Mungu amekujalia ambacho ni kizuri. Watu watakifurahia, watakipenda, mwisho wa siku unajikuta ndio unatoboa maisha.
Kwa mashindano haya ambayo yametokea hapa kutafuta vipaji kuelekea fainali ya talent ya hapa Chuo Kikuu cha Iringa, hasa katika idara ya waandishi wa habari, nimefanikiwa katika mashindano kipande cha uchambuzi wa mpira wa miguu na nimefanikiwa kuibuka mshindi na naelekea katika fainali. Kwa ushauri ambao napendekeza sana kwa washauri wenzangu, vijana wenzangu, wanachuo, hasa katika idara ya waandishi wa habari, wajitahidi waonyeshe kile ambacho wako nacho, kwa sababu kuna category nyingi sana. Kuna kusoma habari, kuandika makala, kuchambua mipira, kutangaza mpira live. Waonyeshe uwezo wao, kwa sababu hapa unapokuwa unaonyesha uwezo wako bado tunajifunza. Unapokuwa unajifunza, unajifunza, mwisho wa siku unakuwa perfect. Kwa hiyo usiogope. Uta mtu anakuwa anaogopa, anaenda kashindana anaogopa, anaona aibu. Hapa kuja kujifunza, you have to practice it. Fanya kile ambacho kilichokuleta hapa, jifunze, pambana, kisha ndoto yako inafanya inatimia.
Na hayo ni baadhi ya maoni kutoka kwa washiriki wa Big Time Talent Show, lakini pia umemsikia msimamizi akiongea, ametoa maoni, lakini pia amesema Big Time Show bado ipo. Nikiripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni msemaji wako Henry Zakayo Chilumate kutoka UoI Digital.
Taarifa yake Henry Chilumate inatukamilishia habari za kitaifa. Tuungane naye Shamim Saidi kwa habari za biashara na uchumi.
Wafanyabiashara wa soko la Kihesa wameeleza kuwa ubovu wa miundombinu wa soko hilo umekuwa ukichangia upungufu wa wateja wanaofika sokoni hapo kupata huduma. Akizungumza na UoI Digital, mwenyekiti wa soko hilo Ombeni Ngogo ameelezea hali ya biashara kwa sasa na kuwaomba wafanyabiashara kuwa wavumilivu katika kipindi hiki cha mpito, pamoja na kuiomba serikali kufanya maboresho sokoni hapo.
Kwa upande wa biashara, kwa asilimia kubwa watu wanalalamika biashara ni mbaya, lakini mimi nadhani ni vipindi vya mpito. Kuna muda mwingine biashara huwa zinakuwa mbaya, muda mwingine biashara zinachangamka kidogo, ni vipindi vya mpito. Labda ombi kwa serikali labda ni kutuboreshea soko. Kutuboreshea soko, nadhani hizi changamoto za biashara kuwa, unajua biashara kuwa mbaya, wengine wanaangalia na mandhari ya biashara, mandhari ya sehemu yenyewe. Kwa mtu ambaye tayari yupo na heshima zake, kweli kuja kuinama inama kwenye haya mabanda inakuwa ni shida sana. Wanaona bora pitiliza ende kwenye soko ambalo lipo la hadhi yake kidogo.
Nao wafanyabiashara wa soko la Kihesa wameeleza changamoto wanazopitia katika soko hilo ikiwemo biashara huria, soko kukosa ubora hasa wakati wa mvua, pamoja na wateja wengi kukimbia mtaani, na pia wameeleza shauku yao kupata soko jipya.
Changamoto tunazopitia kwenye hili soko, jambo la kwanza, soko lenyewe tu halina ubora, kwa maana ya kwamba soko ni bovu. Soko hili lina wafanyabiashara ni wengi sana sana, lakini wanaondoka mmoja baada ya mwingine kwenda kutafuta unafuu wa mazingira mitaani, na tuliobaki ni wachache kwa sababu tu ya uvumilivu, lakini of course kwa ujumla wetu soko halina uhamasisho kwa sababu ni bovu. Sio nzuri kwa sababu hata wateja kuja kwenye hili soko ni shida. Wateja kutoka mitaani kuingia hili soko ni shida, wanapendelea sana kwenda moja kwa moja mjini ambako wanapata vitu vyote, kwa sababu hapa hata uwezekano wa kuingiza biashara za jumla hakuna kulingana na uchache wa wafanyabiashara, na pia biashara zetu zipo kwa uchache kama unavyoona mabanda yote hayana watu. Si kwamba hawapendi, wanapenda, lakini mazingira yake ni hafifu au machafu, kwa maana ya soko bovu.
Changamoto ndogo ndogo zipo kama hivyo, Soko letu kama mnavyoliona, lakini wametuahidi kusema watatujengea mwaka huu, wataanza kujenga na wakishajenga pia tutarudi kufanya biashara. Biashara zipo tu kama unavyoona, mteja moja moja anaingia moja moja sana. Sisi serikali tunaomba ikitujengea itukumbuke pia hata sisi tuliomo humu kurudi, maanake asilimia kubwa watu wakitoka, yani wakitoka wafanya biashara wanakuja kujimilikisha watu wengine. Kwa hiyo unakuta mfanyabiashara mwenye hali ya chini harudi sokoni, anaishia walikoenda kumtupa huko.
Naam, hizo ndizo changamoto, maoni na hali ya kibiashara ya wafanyabiashara wa hapa soko la Kihesa. Nikiripoti kutoka soko la Kihesa, ni mimi Shamim Said wa UoI Digital.
Shamim Saidi anahitimisha taarifa yake ya biashara na uchumi. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa zitakazoletwa kwako na Neema Milton.
Wananchi waliojeruhiwa mashariki mwa Kongo wapo kwenye hospitali tofauti mji wa Goma wakiomba msaada wa chakula, matibabu na malazi kutokana na wengine kupoteza ndugu zao na watoto kupoteza familia kwenye mapigano kati ya waasi wa M23. Hali inayopelekea wananchi hao kukosa chakula, mahali pa kuishi na pia kukosa amani kutokana na mashambulizi hayo. Aidha, hospitali ya Kesheru ni moja ya hospitali ambayo ipo mji wa Goma ambayo inasaidia kupokea majeruhi wa vita na kuwasaidia kupata huduma za afya. Maana kwa sasa hospitali hiyo ina mahitaji mengi sana kama vile ukosefu wa dawa na vifaa. Hata hivyo, majeruhi hao wameomba msaada kwa serikali na wafadhili mbalimbali kupata chakula kutokana na hali duni ya maisha, na pia wameomba kuongezewa kwa madaktari kwenye hospitali, maana kwa sasa hospitali zimekosa wahudumu wa afya.
Kwa kweli hospitali yetu ina mahitaji mengi sana kwa kukosa vifaa vya kazi, dawa na mahitaji mengine ambayo yanaweza kusaidia wagonjwa wetu.
Sasa tuelekee nchini Qatar. Waziri Mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani akiwa kwenye mkutano wake na waandishi wa habari amesema nchi ya Qatar imefikiria tena kuwa mpatanishi kati ya Israel na Hamas. Aidha, nchi ya Qatar, Misri na Marekani walikuwa kwenye mazungumzo ambayo ni kwa ajili ya kuachilia mateka huko Gaza na pia Israel kuwaachia wafungwa wa Kipalestina.
Hivyo mwishowe jukumu la upatanishi limekuwa dogo na linadharauliwa. Nina maana lina
Hata hivyo, nchi hizo zinaendelea kubeba majukumu ya kusitisha vita hivyo na pia kuwaachilia mateka.
المسألة أخذت شهور طويلة.
Swala hili limechukua miezi mingi na tofauti zimekuwa zikiongezeka siku zote. Tumefanya kazi kwa karibu na washirika wetu katika upatanishi, Marekani na Misri, ili kuziba mwanya na kuwasilisha mapendekezo kulingana na hayo. Hata hivyo, mwishowe jukumu la upatanishi limekuwa ndogo na linadharaulika kwa maana lina viwango vyake na haliwezi kukidhi pengo husika zinazotaka.
Shukran sana Neema Milton kwa habari hizo za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na Hamisi Idi. Nikusii endelea kusalia nasi.
Mchezo huo uliopigwa siku ya Jumapili katika viwanja vya Kigonzile, ambao timu ya Mid FC imepoteza mchezo huo kwa goli 2-0 mbele ya Maendeleo ya Jamii. Baada ya mchezo huo, makocha wa timu hizo wamesema bado wana imani na timu zao na wameomba wachezaji kujitoa kwa kipindi hiki walichobakisha kuelekea Interfaculty.
Bado tupo kwenye harakati za kuweza kutengeneza timu yetu na leo nilikuwa naangalia kile kitu ambacho tumekifanya katika uwanja wa mazoezi, lakini kikubwa nilichokiona tunakosa muunganiko kwa sababu kwenye uwanja wa mazoezi sometimes ratiba ya darasani inatubana sana, nashindwa kupata wachezaji kwa ujumla, lakini naamini wiki hii nitajitahidi kuongea na masiara viongozi wa madarasa, lakini pia kwa wachezaji kuweza kujitolea kwa siku zilizobaki ili tuweze kupata muunganiko mzuri wa timu yetu kuweza kufanya vizuri katika mashindano. Mipango yetu ya kwanza ni kufika nusu finali, ila wachezaji mimi mwenyewe lazima tufike hatua finali. Siwezi kusema mipango yetu ni kufika nusu finali, ila sisi wenyewe tunahitaji kufika finali na kuchukua kombe hili. Kwa hiyo kivipi tutachukua kombe hili? Inabidi tujuane, lakini pia tuwe na timu yake nzuri katika sehemu ya uwanja.
Lengo la mchezo leo tunafahamu wote, hata nyinyi waandishi wa habari mnafahamu, mbele yetu tarehe 26 Interfaculty inaanza mashindano ya chuoni hapa. Kwa hiyo tukasema tuwe na game tough leo na ndugu zetu wa journalism, tujipime tunaenda kufanya nini kwenye hayo mashindano. Je, mazoezi tunayofanyaga ni kweli? Kwa hiyo kama umeona wachezaji wetu kidogo wanacheza tough, wanacheza serious, manake tunapima kweli tunachoenda kukifanya huko ni cha kweli au tutaaga mashindano mapema. Chao cha ushindi wangu kwanza ni wachezaji binafsi kufuata maelekezo wanayopewa, lakini na wachezaji wangu pia kuwa na utimamu wa mwili 100%. Kama umeona fiziki walikuwa wanafika, mipira yote wanafika, wanacheza kwa space, manake ya kikubwa pia na spirit wachezaji wameweza kupambana. Mipango yangu bro ni kuchukua. Yaani mipango yangu mimi ni kuchukua ubingwa, sio kunizuia. Lakini ikitokea mipango ya Mungu basi hatuwezi kuikatalia, lakini mipango yangu mimi ni kuhakikisha nachukua hichi kindoo cha Interfaculty.
Nao manahodha wa timu hizo wameeleza kuwa mchezo huo ulikuwa ni sehemu ya kuangalia vikosi vyao na wameahidi kufanya vizuri zaidi katika Interfaculty na kueleza sababu za kupata na kupoteza kwa mchezo huo.
Na mchezo leo lengo lake kubwa ilikuwa ni kuweza kuangalia namna gani ambavyo tumeweza ku fit kwenye project ambayo tulikuwa tumeanza wiki moja iliyopita, na tumeweza kuangalia pia na kuona mapungufu ambayo yameweza kujitokeza kwenye project ambayo tumeweza kuanza wiki moja iliyopita, na tunategemea siku hizi chache ambazo zimeweza kusalia kuanzia wiki ya kesho kurekebisha yale ambayo tumeweza kuyaona kwenye mchezo wa siku ya leo. Ndio malengo makubwa yalikuwa hayo kwa ajili ya kuelekea kwenye mashindano ya Interfaculty yanaanza wiki inayokuja. Kupoteza kwenye mchezo wa kirafiki kama siku ya leo haina maana kwamba tunaweza kufanya vibaya kwenye mashindano. Sasa kuelekea kwenye michuano na ya Interfaculty ni kwamba lengo letu kubwa ni kuweza kufanya vizuri, lakini pia kuweza kuendeleza historia ya idara ya uandishi wa habari kama ambavyo imekuwa ikifanya miaka ya nyuma. Miaka hivi karibuni tumeishia hatua makundi, lakini mara mwisho tuliishia hatua kubwa ilikuwa ni nusu finali. Lakini idara ya uandishi wa habari journalism wamekuwa wakiongoza kwenye chuo kikuu cha Iringa kuweza kuchukua makombe yao. Kwa hiyo na sisi tunajitahidi na tumejiandaa kuweza kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye historia ambayo imekuwa ikiwekwa siku zote.
Chachu ya ushindi ni kujituma, wachezaji kwa tuna spirit kwenye makosa yetu kwa tunayafanyia kazi, na pia tumetumia madhaifu ya wapinzani, ndio maana tumeshinda. Kuelekea Interfaculty tumejipanga vizuri kwa sababu timu zote zimejiandaa vizuri, kwa hiyo pia nasi tumejiandaa vizuri na tuna imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatusaidia tutaweza kufika mbali. Cha kuambia ni kwamba wafanye mazoezi tu, kwa sababu siku zote ukifanya mazoezi lazima utaonyesha kitu. Kwa hiyo ni jitihada tu. Cha kuambia ni kwamba waongeze jitihada. Makosa leo tumecheza, wameona makosa yao yako wapi, kwa angalie sehemu ambayo wamekosea waweze kurekebisha hivyo.
Asante sana Hamisi Idi kwa habari hizo za michezo na burudani. Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Anastasia Firimbi.
Lugha ya taifa ni kitambulisho cha taifa husika. Ndivyo ilivyo hata kwa Tanzania. Mila na desturi za Watanzania ni kuzungumza Kiswahili. Mtazamaji wa UoI Digital, karibu sana katika kipengele cha msamiati wa leo, na leo nimekuja na msamiati kayusa, wenye maana mtu asiyekuwa na bahati. Ningependa moja kwa moja tungeungana na wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kwa kupitia msamiati kayusa.
Napenda kutoa mfano wa sentensi isemayo kuwa viongozi wengi wa Tanzania wanakayusa, ndio maana hawadumu kwenye maendeleo.
Cha Iringa. Napenda kuzungumzia juu ya msamiati kayusa. Sentensi yangu itakuwa ni wanawake wa siku hizi wengi ni makayusa.
Mtazamaji wa UoI Digital, tumetoka kuwaona wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kwa kupitia msamiati kayusa. Na hapa ndio tamati na mwisho wa kipengele cha msamiati, lakini sitakuacha hivi hivi. Napenda nikuache na sentensi isemayo wanafunzi wengi wa kidato cha sita wana kayusa ya kumaliza shule, lakini hawana bahati ya kujiunga na chuo kikuu. UoI Digital, tuwabariki kidigitali.
Nami naomba nitunge sentensi kupitia msamiati kayusa. Jana nilikuwa sina kayusa ya pesa kabisa. Na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati kayusa. Mpaka hapo tumefikia tamati ya taarifa hii habari. Kwa niaba ya chumba cha habari ni kushukuru kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Ulikuwa nami Rose Meseo. Asante na kwaheri.